Anaitwa Rose Goodluck Matemba. Rose, leo tumekuwa na uimbaji hapa Mikumi na nyinyi mmesafiri kutoka Turiani mpaka hapa. Ni kitu gani ambacho umekifurahia njiani wakati unakuja?
Wanyama.
Umeona mnyama gani leo?
Twiga.
Umeona twiga. Umeona twiga, ukiangalia kwa haraka haraka anaweza kaa na urefu wa kiasi gani?
Ni mrefu.
Ni mrefu. Sawa. Rose, siku ya leo ni uimbaji na nyie mmeimba, ni miongoni mwa kwaya ambazo zimeimba vizuri sana. Na ulikuwa mstari wa katikati pale wa mbele, alafu ule unaofuata pale ulikuwa unayarudi sana. Uimbaji wa siku ya leo wewe umeuonaje kwa ujumla ukiangalia kwaya zote ambazo zimeimba?
Mzuri sana sana.
Mzuri sana sana. Kitu gani ambacho leo umekifurahia sana?
Kukutana na watu mbalimbali, kwaya mbalimbali, kufahamiana na watu.
Sawa, umefurahia kufahamiana na watu, kukutana na kwaya mbalimbali. Lakini pia tukiachana na upande wa uimbaji, umeonaje maandalizi ambayo yameweza kufanyika?
Mazuri.
Maandalizi ni mazuri, ndio. Na kitu gani ambacho unatamani kwamba wakati mwingine tutakapokuwa tunaandaa tena matamasha kama haya uweze kwaya ziongezeke?
Kwaya kiongeza.
Basi ndugu mtazamaji, Rose anasema kwaya ziongezeke ili mziki mzuri uendelee kulia. Hapa ni Mtibwa Turiani. Basi mtazamaji, huyu ni mwakilishi kutoka kwaya ya jimbo la Turiani, ambapo ni muunganiko wa sharika na mitaa minne ambayo wameweza kuungana, ambao ni sharika gani
Turiani, Kisara, Mtibwa pale kwetu.
na Manyinga. Basi tunaomba mkienda huko mtufikishe salamu nyingi sana, waambieni Dayosisi ya Morogoro tunawapenda sana.
Amina, nimefika.
Asante sana, endelea kutufuatilia. Hii ni KKT Moro, kwa habari za uhakika utazipata hapa. Jimbo letu, dayosisi yetu, tunakupenda.